Ismail Haniyeh alionekana kwenye picha hii akiwa na rais mpya wa Iran saa chache tu kabla ya kuuawa. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 62 alikuwa Tehran kwa sherehe za kuapishwa rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Haniyeh aliondoka Gaza miaka kadhaa iliyopita na alikuwa akiendesha shughuli za Hamas kutokea Qatar ambako aliishi uhamishoni. Alizaliwa katika kambi ya wakimbizi karibu na mji wa Gaza mwaka wa 1962 na akajiunga na Hamas mwishoni mwa miaka ya 80. Haniyeh alipanda ngazi na kuwa waziri mkuu wa mamlaka ya Wapalestina mwaka wa 2006. Hamas ilimtangaza kuwa kiongozi wake mwaka wa 2017. Hata baada ya kuondoka ukanda wa Gaza, alihudumu kama kiongozi wa kisiasa wa kundi hilo. Hamas inazingatiwa kuwa kundi la kigaidi na Umoja wa Ulaya, Marekani na nchi nyingine nyingi. Mwezi Aprili, mashambulizi ya angani ya Israel huko Gaza yaliwaua watoto watatu wa Haniyeh na wajukuu wake wanne kwa mujibu wa Hamas. Wakati huo, Haniyeh alisisitiza kuwa vifo vyao visingeathiri mazungumzo yanayoendelea ya kusitishwa mapigano na kuachiwa mateka. Licha ya msimamo mkali wa Haniyeh, baadhi ya wanadiplomasia walimuona kuwa mwenye msimamo wa wastani kuliko wanachama wengine wa kundi hilo wenye msimamo mkali. Mrithi wake aliyeko huko Gaza, Yahya Sinwar, anaonekana kuwa mtu aliyepanga mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 nchini Israel. Haijafahamika ni mchango gani aliyokuwa nao Haniyeh katika kupanga mashambulizi hayo. Hata hivyo, Israel ilimlaumu na ikamjumuisha kwenye orodha ya walengwa.